Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakani, upande shabo, upande chuma, ukisuka mfupa unao sio bana. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na hapa tupo na vijana au sio bana? Na wale ambao wafahamu leo ni siku ambayo Follow Bugatti Kapulu Matete amezaliwa au sio bana? Na Follow Bugatti mwenyewe ndio huyo hapa, inakuaje?
Kabadi mate mate babati.
Kabadi Mate Mate Babati inakuaje?
Ah, nikitaka wanipe tena.
Nikitaka wakupe tena.
Mungu kanipa wangu tena.
Au sio bana? Hongera sana ndugu yangu.
Asante bro, watoto ndo mimi bro.
Ndio wewe bana.
Ya ndo mimi hapa.
Kwanza unajisikiaje siku hii ya leo hapa baada ya mke wako kujifungua?
Bila bro, kama kichwa kimekuwa style nyingine.
Ya, au sio bana?
Ya. Yaani bro, ipo hapa sielewi.
Ya, kwanza taarifa ulizipokeaje kwanza kusikia mke wako amejifungua?
Yaani mimi simu yangu kwanza imezima.
Ya.
Mpaka sasa haijawaka.
Haijawaka.
Kwanza aliyenipigia ni dada akampigia rafiki yangu ambaye nilikuwa naye.
Ya.
Wa vipi mke wangu ajifungua saa 9 usiku sababu kuna deki.
Ya.
Hata mguu aanze safari.
Kuda deki.
Mpaka penyewe kuja kuta hivi akiwa dume ataimba, akiwa jike atasoma.
Mashallah. Ya. Au sio bana? Ya, hongera sana ndugu.
Marahaba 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 marahaba.
Ya. Au sio bana? Ya, mashabiki wa Alexander TV wanatamani kujua mtoto wako ni wa kiume au ni wa kike?
Mtoto wangu ni wa kike, anaitwa T.
Ni wa kike. Anaitwa T.
T.
Tayari jina wameshampa.
Yaani mimi toka jezaliwa nilikuwa shapata jina.
Alikuwa shapata jina.
Wa kike wa kiume ni T.
Ni T. Au urefu wake ile T maana yake nini?
Alafu kaja wa kike jina lake ni T. Anaitwa Tunza.
Tunza. Au sio bana?
Yes. Unyabla.
Hongera sana kakaangu. Ya, naona nyuma yako hapo Follow Bugatti umeongozana pamoja na Power Direct au sio bana?
Asante blaza.
Bila kumsahau mwanafamilia wako wa Bana Ponga au sio bana?
Hapa dogo
Inakuaje?
Fresh bro.
Mishe vipi?
Shwari kaka.
Show kali.
Ah, fresh.
Unazungumziaje siku ya leo?
Yaani siku ya leo sijui yani bro, yani tunachanganyikiwa akili yani.
Full vibe. Full vibe. Umechanganyikiwa, au sio bana?
Yeah.
Ya, unamwambia nini ndugu yako Follow baada ya kufanikiwa kupata mtoto wa kike?
Yani wajua kwanza bro, kupata mtoto ni bahati.
Ni bahati ya.
Yeah, kupata mtoto ni bahati.
Au sio bana?
Yeah. Kwa hiyo nampongeza sana ndugu yangu kwa sababu amebahatika kupata mtoto.
Ah. Au sio?
Ni kitu ya kufurahia sana.
Ya.
Wapo ambao wanatamani kupata watoto lakini hawajawapata. Yes, yeah.
Hawajapata, au sio bana? Ya, nikija kwako Power inakuaje?
Fresh kama kawa.
Mishe vipi? Unajisikiaje kwanza?
Yani full happy ndugu yangu.
Full wapi?
Yeah.
Ya, mimi nakuona mko wangu. Au sio bana?
Nafurahi sana kusikia ndugu yangu amepata mtoto wa kike, yani nina furaha.
Ya. Ya, siku hii hapa naizungumziaje?
Yani siku ya leo sijui hata nizungumzie aje, kikubwa tu kila yeyote atakayekuwa na muda kesho afike mahali husika ili aweze kupata kile ambacho kiliopo.
Ya, ili iwe sherehe, au sio bana? Ya, kesho ndo sherehe yako, sio?
Kesho ndo unyama.
Kesho ndo nyama.
Ndo unyama.
Au sio? Unaambia nini mafasi zako kuhusiana na sherehe yako hiyo ya kesho?
Napenda sana wafansi wangu.
Unawapenda sana.
Na mtoto wangu nimsubiri kwa hamu.
Ya.
Nililia sana lakini Mwenyezi Mungu bahati nzuri kaniwezesha.
Ya. Ya.
Yeah.
Ya, kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanasema kwamba Follow Bugatti hauna kizazi, au sio bana? Lakini leo umeonesha makuu yako, au sio bana?
Kuna kivesi.
Kuna kivesi hapo, nipe.
Amina tolo ondo iwalombasha. Wando tamalongo bane bana natoilwe niwe shichobota nile nkomba shina bota.
Ya. Ya.
Umeitoa haibu yangu, umenionyesha thamani yangu, waitwa mama nami baba kablesa aliye juu.
Au sio bana?
Kwa ajili ya mtoto wangu na mke wangu.
Ya, au sio bana?
Yes.
Ya, tungetaka tujue leo hii hapa unaenda studio kutoa ngoma ya mtoto wako au vipi?
Yaani unajua kila mtu hapa anapoangalia anaingia studio.
Ya, kila mtu anaingia studio.
Anaingia studio. Hivi hivi napenda nataka nikimaliza kuchukua makuku kweni afu niende studio.
Ya. Au sio bana?
Yes.
Kwa lazima kesho kiumane, kesho ni kivumbi, au sio bana?
Yaani ananichukia atanipenda kesho na ananipenda atanichukia kesho kwa sababu kesho itakuwa tofauti.
Ya. Ya. Ya, vipi kama mbuzi la mambuzi akija kwenye sherehe yako?
Yes. Afu namwalika akaribie nyumbani.
Unamwalika, au sio bana?
Akaribie nyumbani.
Akaribie.
Akaribie nyumbani.
Ya, kama unavyosikia mbuzi la mambuzi umealikwa, au sio bana? Na Follow Bugatti Kapulu Matete, Baba T.
Kiboko Big Daddy.
Big Daddy, au sio bana?
Baba wawili, baba Kudrat, baba T.
Ya.
Baba watoto wawili ndio mimi hapa.
Ya, baba watoto wawili sasa hivi.
Mtoto baba mwenye familia.
Ya.
Yes, afu nipo kwangu.
Mmoja yupo wapi?
Mmoja yupo DRC.
Ya.
Afu naishi kwangu sipo kwetu. Na mimi najiweza.
Ya, au sio bana? Unaona unajiweza. Na sherehe kesho mtegemee mtu wa Ulaya, au sio?
Najiweza brother. Lazima msitegemea Ulaya brother.
Ya.
Najibeba brother. Labda wa Ulaya akiona mnisupport, nitashukuru kwa kuna leo penda mchango wa Zion nitampa poda.
Unajibeba. Ya.
Nitashukuru akinipa poda, wakimpatia beseni mwamvuli, nitashukuru.
Ya. Ya. Ya.
Nitashukuru kabisa.
Na pia kuna kitu kingine ambacho tulitaka tuzungumzie. Ya, mke wako alijifungua mida gani?
Saa 9 za usiku brother.
Saa 9 za usiku.
Yes.
Ya, yupo hospitali ipi sasa hivi?
Ulundini kule, zoni ya 8 kule.
Urundini. Ya, au sio bana? Ya, kwa nini ulimpeleka Urundini wakati tunafahamu Follow Bugatti hospitali ambayo ilitakiwa mke wako awepo ni hii hapa ambayo iko hapo juu?
Yes. Sorry kidogo, kuna ujinga hujaeleweka hapa.
Ya.
Nani?
Sorry, sorry kidogo tutaongea na sana majawa hapa.
Ya, basi bwana haina noma. Follow Bugatti kidogo ameitwa kwa sababu ya mambo mengi, au sio bana? Lakini swali langu lazima atanijibu. Inakuwaje mke wake zone ya 8 kule ndo yupo na tunajua tunafahamu fika kabisa angetakiwa kwa hiyo hospitali kubwa hapa ya Kongomani. Ya, naona bado vibe ni kubwa, sio bana? Mimi naitwa Smakano pale shamba pale chuma ukisuka mfupa hauna. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na namfuata dogo wake Follow, sio bana? Mdogo wake Follow yuko hapa bila kumsahau Young Fisi, au sio bana? Watu wa True Music inakuaje?
Shwari brother.
Misha vipi?
Ah, nashukuru Mungu.
Ah, tuangalie mic bro. Angalia kamera. Alafu unginikalia kwa huku maana mimi uko mkono wangu wa kushoto, sio bana? Inakuaje?
Fresh brother.
Misha vipi lakini?
Nashukuru Mungu. Ah, leta kuku huko.
Amekimbia na kuku kule jamaa.
Ya, amekimbia kuku.
Ya kwanza unajisikiaje siku ya leo hapa baada ya mke wa Follow kujifungua?
Ah, nimejisikia furaha sana bro. Si unajua siku nyingi tunaye hatujawahi kuona mtoto wake AMI Queen.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo leo tuna furaha sana kumwona mtoto wake bro.
Yes, au sio bana?
Ya, ndio.
Ya, taarifa hizo hapo za mke wa Follow kuzaa zilikufikia ulikuwa kwenye mazingira yapi?
Nilikuwa nimelala bro.
Ulikuwa umelala.
Usiku ya mida ya masaa ilikuwa saa 9 ile sidhani.
Yeah. Yeah.
Ya.
Kwa ratiba ambayo iliyopo sasa hivi ni nyinyi kuingia studio, au sio bana?
Ya, nikizani.
Yeah. Maana nimefanikiwa kupiga mastori na Follow anasema kwamba baadaye kidogo tu baadaye shughuli kumalizika hapa mnaingia studio, au sio bana?
Ya, tunasubiri. Ndio.
Kwa tutarajie nini kwenye ngoma hii hapa ambayo mnaenda kuandaa kwa ajili ya sherehe ya Follow ambayo itafanyika kesho?
Ni mauaji tu bro.
Ni mauaji, au sio bana?
Yeah.
Au tunatumia salamu wale kule, au sio bana?
Yeah.
Ah, ya kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, au sio bana? Ya hapa ni Alexander TV Online kama kawaida. Mimi naitwa Smakani upande shabu upande chuma ukisuka mfupa au sio bana? Na taarifa iliyopo sasa hivi kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kesho ndo siku ambayo mke wa Follow ndo anatoka, tunaenda kumchukua na pikipiki zetu tunamleta hadi Maomboi, au sio bana? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Dande kamera nipo na director Zege. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.